Bwana, karibu katika kipindi chetu pendwa cha TALENT KITAANI kutoka Said Hood TV. Tunasema nyumbani ni nyumbani, kwa hiyo lazima tuanzie chini kuja juu. Bwana, leo tuna kizazi kipya cha Bongo Flava. Kama unavyojua adi yetu ya jadi yetu, yani lazima tutoe wasanii wachanga wachanga tuwatambulishe katika jamii ili tujue kuanzia from one beginning up to another inakuwaje wanakuwa. Unajua? Unajua mnaga mbuyu ulioanza before kuwa mchicha, unajua? So leo tuna msanii wetu kama unavyomuona of course Platfox. Bwana anaenda akatupa baadhi ya chorus zake, akatupa baadhi ya kapela. Kwa kama kuna mdhamini atakayependa katika kipindi chetu atawasiliana na namba zote tutaweka chini ya kipindi. Na kama unavyojua hata wasanii ambao wanapenda kuhojiwa nini kufatwa kwa ajili ya matukio mbalimbali, of course tunapatikana YouTube ya Said Hood TV. Na hii ni channel mpya of course kwa ajili ya vijana, na kijana ndo kila kitu katika taifa letu la kesho. Kwa hiyo usione kuna Diamond amefika sehemu fulani au kuna Alikiba au kuna Ommy Dimpoz, though wamepambana, lakini wameanzia from beginning, from starting, yani kuanzia chini kuja mpaka juu. Kwa hiyo leo Platfox anaweza akatuonyesha jinsi alivyojiandaa na kipaji chake, anajionyeshaje kwa jamii of course. Kwa hiyo nisingependa kuwa mwongeaji sana wakati chama tunalo hapo. Platfox bwana, vipi mzee?
Fresh brother.
Bwana, nimepata taarifa zako bwana, yani unaua sana, yani chorus killer mzee.
Ah, kidogo tu brother, sote tunajaribu.
Hivyo hivyo kidogo eh? Yaani kiuhalisia usije ukajidharau kwamba kidogo.
Tunajaribu brother.
Unajua tushapataga maoni bwana, kuna kijana wetu bwana anaua sana katika mazingira ya uimbaji, sisi ndio tunajiappreciate kwa moyo kama tunajua kuna one time utakuwa uko juu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo usije ukaogopa kwenye kuanza, unajua. Unaweza kutupa hata kapela nini, moja ya nyimbo zako ambazo umerekodi kwa hujazirelease, ili kama kuna mtu anaweza akaona akapata chochote.
Ah, brother, kwa sasa hivi mimi sijarekodi.
Ya, ila una plan ya kurekodi.
Ya, plan kurekodi. Unajua tena maisha yetu ya kibongo bongo mwanangu, lazima ujitafute nini.
Kweli kweli. Alafu unajua life bwana, usione sana kama life inakuonea of course. Lakini inabidi ujipe nguvu.
Ya, inabidi upambane.
Ya, unajua kama leo sisi tuna roll nini kama
Usipokaza utarudi nyumbani mwanangu.
chuga lele, chuga moja.
Ya, chuga mwanangu, Bangata huko mtaani Arusha.
Sahihi. Arusha Bangata au sio?
Bangata.
Unamjua Kenyonyo?
Hapana.
Mdudu wa Arusha umjui?
Ah, brother, hapana.
Kenyonyo naye anaachia madude siku hizi. Kenyonyo kutoka kwenye comedy sasa hivi anaachia madude. Kwa hiyo Arusha sasa hivi wanajirepresent vizuri.
Najitafuta brother.
Kwa hiyo usiogope, ukishafika Dar vyote vinaenda.
Ya.
Kwa hiyo unaweza ukatu promise vipi baada ya interview ile kama unajua unakuja mwanzo kwa tayari ushaachia hata nyimbo kadhaa.
Ah, labda nicheki cheki brother, unajua najitafuta, labda mwisho wa mwezi hata mwanangu alishapanga kuachia hata nyimbo moja. Nionekane nitoke na mimi mjini kama wengine mwanangu. So naimba tunabaki zile unabaki nyumbani, si unajua.
Dua. Dua, kila kitu dua, kila kitu dua na juhudi nini.
Eh,
So leo tupige tupe hata kapela kidogo ili watu wakusikie nini.
poa, kaje Bongo Flava.
Ya, shabu Flava.
Yeah.
Mangala hayupo.
Ubalako sikina kwa utamu wa hakika, maana yananoga kama chokoleti. Mina minayo mimi kama ndege wako mtini, ukitaka utanitega au utanilenga kwa manati. Amumoyo amumoyo, yeah. Napendaga tabasamu lako, yanavutia macho yako, penzi fulani ukiongeza manjonjo. Oh, amini mimi wako, nifanye chochote utakacho, penzi juu ya penzi na sio tu la leo mpaka la kesho. Oh, baby unanivutia kwa lako tabasamu, unanivutia endapo ukicheka, na hiyo minyama nyama ndo nazidi kuwakera, ndo nazidi kuwakera baby, ndo nazidi kuwakera.
Bwana unawakera sana. Sio kinyonge. Bwana, bwana shemeji anafanya kazi sio kinyonge.
Unyama mwingi.
Bwana kweli talent kitani.
Unyama mwingi.
Yaani kweli talent kitani. Kwa hiyo bwana tunapenda kuambia bwana, Said Hood TV hatuna dogo aise, hatuna dogo. Yaani tunaposema nyumbani ni nyumbani, tunakuja hadi kwako yani of course. Leo tumekuja mtaani kwa nani? Platfox. Unajua tumesikia comment nyingi sana kwenye mitandao yetu ya Said Hood TV. Kwa hiyo tukaona ngoja tuje kumcheck leo ili tujue kijana ana passion gani. Anaona unaona dogo yani of course, yani sasa tunamuita dogo sababu ndo anaanza, lakini utakuja kumcheki Platfox kama mtu mkubwa baadaye. Yaani kwa jinsi alivyojitoa passion kubwa. Kwa hiyo yani usitoke kusubscribe channel yetu ya Said Hood TV as nyumbani ni nyumbani mzee. Hamna anakimbia kwao. Sikia, utasoma eh? Bwana, hebu watambulishe mashabiki zako wanapatikana wapi, namba simu au wapi wapi?
Ah, brother, labda mimi namba ya simu labda ni wapi?
Ya watajie, wanaweza mpaka kutafuta wewe personal.
Yeah. Ah, 07 Studio ndani kaondoka mjini. Si unajua tena mwanangu maisha haya.
Ah, maisha ndo haya haya mzee.
Kusaidiana brother, kama unaweza kanisaidia nini fresh.
Bwana wa Tanzania, muona clip hiyo bwana. Yaani bwana, hii ndo tunasema sasa hivi moto umewaka yani. Tunaposema nyumbani ni nyumbani kwa Said Hood TV tunamaanisha. Kwa hiyo usipite na video zetu, unajua sasa hivi kuna underground wengi sana utaonana nao. Kama umependekezwa na kijana wetu wa TALENT KITAANI, bwana tucheki kwenye namba zetu tutaweka chini ya kipindi hapa. Lakini kama ukijua bwana mnaga mbuyu ulioanza bila kwa mchicha mzee. Yaani usione star mkubwa akaanzia tu juu, watu wanaanzia from beginning up to something. Kwa hiyo hata leo kwa leo sio hilo, baadaye akaja kwa hilo. Ni juhudi binafsi. Umemsikia kijana ana power, ana muziki mzuri, sauti nzuri, melody. Of course tunahitaji support yako. Na kama tunavyosema mwanzo wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine, na mwisho wa kipindi hiki ndio mwisho wa kipindi kingine. Na kumbuka vipindi vitakuja vingi na vingi. Kikubwa tu ku stay in touch na usipitwe na Said Hood TV. Eh bwana, hatuna dogo. Hebu maliza mwanangu na kapela nyingine ya mwisho ili tufunge kipindi mzee. Yote tamtamu nini?
Msanii wetu mchanga.
Hapa nawapigia singeli ya Yanga.
Ya, wananchi.
Wananchi.
Bwana, wananchi wana jambo lao bwana, wananchi wana jambo lao. Kijana kabidi awachie wananchi wana jambo lao.